Kuabudu ni neno fupi kwa kulitamka, lakini limebeba maana pana. Ili uweze kumwabudu Mungu aliye hai, ili uweze kumwabudu Mungu aliye hai, huwezi kumwabudu usiyemjua. Hilo lazima ulijue kwamba huwezi kumwabudu usiyemjua. Yaani ukimwabudu Mungu usiyemjua, wewe unaabudu sanamu. Unaabudu sanamu. Unamwabudu Mungu wa Waefeso ambaye hajulikani. Paulo anasema alipofika kule akagundua kwamba wale Waefeso walikuwa ni watu wa ibada sana. Akakuta madhabahu moja imeandika kwa Mungu asiyejulikana. Na yeye akaanzia hapo akaambia, nimekuja kuwaeleza habari za huyo mnayemwabudu pasipo kumjua. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa Mungu asiyejulikana. Kwa hiyo ili umwabudu Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, lazima ufanyeje? Umjue. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa tulisema kuna vitu viwili muhimu katika kumwabudu Mungu ama katika ibada. Kuna heshima na kicho. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna heshima na kicho. Vitu hivi vikikosekana ndani yako, ibada kwa Mungu aliye hai itakuwa na utata. Heshima na kicho ndio mambo yatakayokufanya wewe ujilinde nafsi yako dhidi ya uovu. Ili kwamba tumeokolewa kwa neema haitupi mlango wa sisi kuendelea kutenda dhambi. Bwana Yesu apewe sifa. Wana wa Israeli walipewa Torati, zile amri 12. Amri 10, Amri 10. Lakini hizo amri 10 kwetu sisi tuna amri zaidi ya 10. Si unanielewa? Wale walipewa amri 10 zikawashinda. Sisi tuna amri zaidi ya 10, amri ambazo hazihesabiki. Lakini hizi amri hazijaandikwa mahali popote. Si unanielewa? Hazijaandikwa mahali popote, ila zimeandikwa katika mioyo. Huwezi kuzisoma mahali popote, ziko katika mioyo, kwamba dhamiri yako kama imemwelekea Kristo atakwambia hata kama ili baba yako alifanya, lakini wewe usifanyeje? Usifanye. Ili hata kama rafiki yako anapata faida katika ili, lakini wewe alikufai. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe fulani amefanikiwa katika hili, ndio, lakini wewe sio. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini? Roho zetu zikiwa katika mahusiano mazuri na Roho Mtakatifu, ndipo tunapoweza kupata kujua yatupasayo kutenda na yale ambayo ni chukizo mbele za Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu niambie, kama wewe ni kamanda wa jeshi, umepewa kuongoza, kwenye utaratibu wa jeshi hautakiwi kulipua risasi au bomu mpaka upewe amri. Sasa wewe umeona maadui pale, umelipua ntwa, wanakupiga wewe. Hata kama umeua adui, lakini umefanya kinyume na maelekezo. Kwa hiyo hata katika Ukristo kuna mambo mazuri ambayo hutakiwi kuyafanya kwa muda unaotaka wewe. Si unanielewa? Ukiyafanya kwa muda unaotaka wewe, unakuta ushamkosea Mungu wako. Lakini kuna mazingira ukiyafanya unakuta ni utukufu kwa nani? Kwa Mungu.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alikuwa ananifundisha kitu siku za nyuma kwamba kanisa kama taasisi, sawa? Kanisa kama taasisi likiwa na mfumo wa kusaidia watu matatizo yao, wao kama taasisi, kanisa kama taasisi likiwa na mfumo wa kusaidia watu, ana shida hii linamsaidia, ana shida hii linamsaidia, kama taasisi, kanisa hilo watu wake hawezi kubarikiwa. Si unanielewa? Hawezi kubarikiwa. Kwani kusaidia watu ni kosa? Sio kosa. Lakini kanisa hilo haliwezi kubarikiwa. Kwa nini? Ili kanisa libarikiwe, baraka za kanisa zinakuja kwa mtu mmoja mmoja. Wewe Light ukibarikiwa, Janet akabarikiwa, Stella akabarikiwa, Licha akabarikiwa, Laura akabarikiwa, Joyce akabarikiwa, kanisa linafanyaje? Linabarikiwa. Si unanielewa? Kwa hiyo ili baraka ziongezeke kwa watu ni pale watu wanapojimega wenyewe, wanapojitoa sadaka wenyewe, kwamba Rite ameona muhitaji, anatoa 10,000 yake ambayo kesho alitakiwa kwenda sokoni, kesho ratiba yake ni ya kula nyama, lakini ana cancel ratiba ya nyama ili amsaidie muhitaji. Manake yeye amefanyaje? Amejimega, sawa eh? Amejiumiza, amejinyima. Bwana Yesu apewe sifa. Ndipo baraka zinapokuja, unapoamua kuteseka kwa ajili ya wengine. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kanisa la watu ambao hawajui kutoa haliwezi kuwa na watu matajiri. Na hata kama matajiri wakaja kwenye kanisa ambalo halina mfumo wa utoaji, wanakuwa maskini. Si unanielewa? Kwani kwa sababu mfumo wa mbinguni ni kutoa na kupokea. Toa upokee. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa haya mambo ukiyazungumza katika kanisa, anakuambia mimi sitaki kushika pua, lakini wanasema wapigaji. Bwana Yesu apewe sifa. Kumbe anayekuambia wapigaji, yeye kashapigwa na shetani. Kwa nikwambie, huwezi kupokea kama utoi. Kama utoi upati. Utapata chakula kama kazi yao una kazi nzuri, utapata chakula, utapata mavazi, lakini maendeleo utapata. Hata ukichanganya ukayapata maendeleo, ukiondoka unaondoka nayo. Hautaacha alama kwamba fulani aliwahi kuwa mbunge, kwamba fulani aliwahi kuwa waziri, kwamba fulani aliwahi kuwa mkurugenzi. Upati. Kwa nini? Kwa sababu havina mkono wa nani? Wa Mungu. Chochote kilichozaliwa na Mungu ndicho kinachoshinda nini? Ulimwengu. Lakini chochote kilichozaliwa na nguvu ya ulimwengu, lazima ulimwengu ukipige. Kinaondoka na ulimwengu. Kama vile ulimwengu unavyopita, hata yale yaliyotokana na ulimwengu yanafanyaje? Yanapita. Bwana Yesu apewe sifa. Okay. Ili tutembee katika kicho, ili tutembee katika kicho cha Mungu, ili tutembee katika heshima ya Mungu, ni lazima tutoe sadaka viungo vyetu. Tutoe sadaka viungo vyetu.
Toa sadaka ulimi wako. Toa sadaka ulimi wako. Kwa namna gani? Hakikisha ulimi wako, kila kinachotoka kwenye ulimi ni kwa utukufu wa nani? Wa Kristo. Toa sadaka tamaa, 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 tamaa zako za mwili, shauku za mwili. Kama ulikuwa mzinzi, ulikuwa mwasherati, unapokuja kwa Kristo ujue hiyo biashara imefanyaje? Imeisha. Bwana Yesu apewe sifa. Ujue hiyo biashara imeisha. Na bahati mbaya watu waliokoka, yaani ukiwa mlokole unaona bora mtu ambaye hajaokoka katika kuoa na kuolewa, kwa sababu yeye anafanyaje? Anayekuta yeye anabeba, yeyote anabeba kama mpagani, mpagani anabeba. Lakini sisi tukishaokoka unaambiwa kuoa na kuolewa ni katika Bwana, na mbali ya kuoa na kuolewa ni katika Bwana, hata kama ana sura nzuri, hata kama ana muonekano mzuri, hata kama ana mali, lazima umsihi Mungu akupe jibu, ndio wa kwako, kwa sababu sio kila mwanaume mzuri ni wa kwako na sio kila mwanamke mzuri ni wa kwako. Kuna wazuri lakini hakufai hata chembe. Kwa nini? Tabia zako na za kwake haziwezi kukaa chungu kimoja. Bwana Yesu apewe sifa. Si unajua mwanamke ni msaidizi wa mwanaume? Sasa kama wewe umepungukiwa chumvi, unahitaji mwanamke mwenye chumvi. Bwana Yesu apewe sifa. Hivi pilipili wanadiluti na nini? Ili pilipili ukali uishe wanafanya nini? Usitumie kabisa. Sasa kama mwanaume ana chumvi nyingi, ana nini? Ana nini? Ana pilipili nyingi. Anahitaji mwanamke ambaye ana uwezo wa kudiluti nini? Pilipili. Sasa umemchukua una pilipili nyingi, alafu wewe una pilipili na yeye ana pilipili. Niambie, moto utawaka. Moto utawaka. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana unakuta wanawake wakorofi wameoa wanaume, wameolewa na wanaume wa taratibu sana sana. Yani mwanaume unamuita Bushoke, lakini sio Bushoke, ndivyo alivyoitwa ili aweze kumfaa huyo nani? Mwanamke. Na kuna wanaume wakorofi, lakini ndivyo walivyoitwa kwa sababu waweze kudhibiti wale wanawake wakorofi, waweze au angalau au wanawake waweze kuishi kwenye ndoa. Anahitaji mtu kama huyo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Lazima tutoe viungo vyetu sadaka, tamaa zetu tuzitoe sadaka kwa nani? Matamanio yetu tuyatoe sadaka kwa nani? Kwa Mungu aliye hai. Kwamba kila tunachofanya, kila tunachonena, kila tunachowaza, tuhakikishe kwamba katika haya Kristo anafanyaje? Anatukuzwa. Anatukuzwa. Tuamue kuishi kwa ajili ya wenzetu. Bwana Yesu apewe sifa. Injili ya Yohana sura 4, tusome kuanzia 22 mpaka 24. Injili ya Yohana sura ya 4, 22 mpaka 24. Napenda nikitaja mstari watu mnakimbia hapo, sababu nikimwambia msomaji asome wengine mnasinzia. Tuliongeaje siku hii?
Kitabu kiko wapi? Hujanunua? Nunua kitabu. Kitabu elfu ngapi? Biblia hiyo shilingi ngapi? 33. Haya, wewe tafuta 23, mimi nitakuongezea 10. Zamani nilikuwa nachangisha watu kanisani tuwanunulie watu Biblia. Lakini tukiendelea kufanya hivyo wengine watafanyaje? Alafu akishamnunulia Biblia anaenda kutupa huko asome, kwa sababu hajaingia gharama, hajui thamani yake, hajui kama ni ya thamani. Biblia 33,000 wewe unaitupa huko. Tumefika eh? 1 2 3 twende. Ndio. Saa inakuja nayo sasa ipo, ambayo waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba anawatafuta watu kama hao wamwabudu. Mungu ni roho. Asante. Bwana Yesu apasa kumwabudu katika roho na kweli. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa tunazungumzia habari ya ibada, kumwabudu Mungu katika roho. Roho hiyo inayozungumziwa sio Roho Mtakatifu. Hiyo roho inayozungumziwa ni roho yako wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Ni roho yako wewe. Roho yako wewe inatakiwa kumwabudu Mungu katika kweli. Yaani hiyo roho imwabudu Mungu kwa Yesu Kristo, kwa sababu Yesu Kristo kweli ni neno la Mungu. Watakase kwa ile kweli, neno lako ndio kweli. Injili ya Yohana sura 17 mstari wa 17. Watakase kwa ile kweli, neno lako ndio kweli. Kwa kweli neno la Mungu. Sawa? Kweli neno la Mungu. Lakini Injili ya Yohana hiyo hiyo sura ya kwanza kuanzia mstari wa kwanza, hapo mwanzo kulikuwako na neno alikuwa, na neno alikuwa, huyo mwanzo vyote, pasipo yeye. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndani yake na nuru. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo hapo mwanzo kulikuwa kuna neno. Mstari wa 10 anasema naye neno alitoa mwili. Huyo ambaye alikuweko tangu mwanzo, huyo ambaye vyote vilifanyika kwa njia yake. Tunaambiwa mahali pengine vyote vilifanyika kwa njia yake na kwa ajili yake. Bwana Yesu apewe sifa. Na vitu vyote hushikamana katika yeye. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa kama yeye ndiye aliyefanya vyote na ameifanya vyote kwa ajili yake, na pasipo yeye hakikufanyika chochote, huyo neno. Lakini huyu neno katika mstari wa 14 wa Yohana 1 alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Huyu ndiye Yesu. Kwa hiyo kweli ni Yesu Kristo. Kumwabudu Mungu katika roho ni kumwabudu Mungu, kumwabudu Mungu katika roho na kweli ni kumwabudu Mungu kwa imani katika Kristo. Sisi tunaelewa? Anasema Mungu anatafuta watu wamwabudu katika roho na kweli. Roho inayozungumziwa ni roho yako. Niliwaambia siku moja kwamba katika Biblia kuna mahali ameandika roho, kuna mahali ameandika moyo. Sasa hiyo moyo, kuna mahali inamaanisha roho na kuna mahali inamaanisha nafsi. Moyo, kuna mahali inamaanisha roho kwenye Biblia na kuna mahali inamaanisha nafsi. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anaabudiwa kwa imani katika Kristo, ndio kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Sasa ili umwabudu katika roho na kweli, umwabudu kwa imani katika Kristo, lazima neno la Kristo likae kwa wingi ndani yako. Na lazima uhakikishe kwamba ili neno la Kristo unaliishi na sio kulisikia tu. Kwa sababu neno la kusikiwa haliwezi kusaidia. Jana nimekutana na mtu. Huyu mtu ni rafiki yangu sana kwa siku nyingi. Tulikutana kwa mambo yetu zamani tulikuwa tunashirikiana. Yeye ni mtaalamu wa graphics and design. Sasa kutokana na ratiba zangu nikamtafuta ili tushirikishane baadhi ya mambo. Lakini nikakuta yeye sasa hivi ameacha kazi, alikuwa ameajiriwa, ameacha kazi, ameamua kumtumikia Mungu. Ni mwalimu wa neno la Mungu sasa hivi. Lakini katika kile chuo kile kule Chamindu, kile chuo kile. Kama unataka kusoma Biblia usije ukaenda kile chuo. Nawaambia nyinyi kwa sababu na watoto wangu. Usije ukaenda kwenye kile chuo, watakuharibu mpaka ubwabwa utaleta umwangwa. Nikamwambia unajua umepotea. Akasema sijapotea, nimetafakari sana, nimemuuliza sana Mungu, nimeuliza watumishi wa Mungu. Alafu wakaniambia, lakini nikaona nikafikia maamuzi kwamba pale ni sawa. Nikamwambia sasa pale sio sawa. Pale si sawa. Akasema wewe unataka kusema kwamba leo kuna manabii? Nikamwambia manabii wapo. Akasema hamna manabii sasa hivi. Manabii walishia wale mitume wale. Nikamwambia muulize Roho Mtakatifu. Akasema Roho Mtakatifu sasa hivi hafanyi kazi, kwa sababu Roho Mtakatifu alifanya kazi ya kutupa neno. Leo hawezi, amemaliza kutupa neno, ndio maandiko, soma hayo. Ndio Roho Mtakatifu ametupa hayo. Roho Mtakatifu amemaliza kazi. Utaelewaje bila Roho Mtakatifu sasa? Nikampeleka Wakorinto wa kwanza 2 kuanzia 10, Nasema ni nani ajuae mambo ya mtu ila roho ya huyo mtu iliyoko ndani yake? Kadhalika na mambo ya Mungu hakuna yafahamuye isipokuwa. Lakini sisi hatukupokea roho wa dunia, bali roho atokaye kwa nani? Kwa Mungu, makusudi tupate kuyajua tuliyokirimiwa na Mungu. Unasemaje hapo? Akasema sasa ndio Roho kashatupa maandiko. Kashatupa maandiko. Biblia imeshaandikwa, kwa hiyo wewe unasoma kama wewe una Roho Mtakatifu. Anafanya kazi gani? Ananisaidia kukaa katika yaliyoandikwa. Utaelewaje sasa? Sinasoma. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa ndio hivyo. Kwa hiyo ni vizuri kumsihi Roho Mtakatifu amfunue Kristo ndani yako. Kwa sababu ngoja nikwambie, hauwezi, nikamwambia unaweza ukakariri hilo neno lakini usiliishi. Usiliishi. Akasema haiwezekani mimi naliishi. Nikamwambia we una mwalimu wako ana mwanamke lakini amemuoa kama wapagani waoavyo. Mungu amesema tuoe na kuolewa katika Bwana. Akasema imeandikwa wapi? Nikamwonyesha. Kwani ndoa imeanzia wapi? Kwa Adamu. Sasa Adamu nani alimuozesha? Nikamwambia Mungu alimuozesha. Si aliwaambia nendeni mkazaane? Ndio aliwaambia, lakini baada ya kufanyaje? Kuwabariki. Wapi imeandikwa? Haya soma. Lakini anakuambia sijui kama naweza kutoka. Bwana Yesu apewe sifa.
Nikamwambia sijui kama naweza kutoka. Nikamwambia ukisha kuwa mtumishi wa Mungu, wewe una uwezo wa kumbariki mtu na baraka za Mungu zikampata, kwa sababu unabariki kwa jina la Bwana. Akasema hakuna kitu kama hicho, anayebariki ni Mungu peke yake. Mungu ndo anabariki. Kamba maandiko. Yaani mtu unamueleza ukweli, lakini kashafanyaje? Kashakamatwa. Nikamwambia wewe hatuwezi kuelewana. Roho Mtakatifu akaniambia mpe muda. Mwambie akaulize. Nitasema naye. Nikamwambia wewe sasa hivi wewe ni mwalimu. Kwa hiyo mwalimu huwezi kubali kufundishwa mpaka Mungu mwenyewe afanyeje? Aingilie kati. Mungu mwenyewe aingilie kati. Kwa hiyo hii Biblia huwezi kuielewa kwa kusoma na kukariri maandiko hata siku moja. Na ndio maana Kristo anaitwa siri. Bila Roho Mtakatifu hii siri hauwezi kuielewa. Ndio maana wengine wanasema Biblia ni msitu. Ukiwa usipokuwa mwangalifu unapotea msituni. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Roho Mtakatifu akikushuhudia kwamba hiki sio, usitafute ushahidi mwingine, simama. Kama hujaridhika usiendelee, bali ufanyeje? Usimame, uendelee kumuuliza Mungu wakati umesimamisha lile zoezi. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu kumwabudu Mungu aliye hai ni pamoja na kuwa mtii kwa Roho yake Mtakatifu. Anaposema nawe, nilishawaambia kuna neno la Mungu liko mara mbili. Kuna logos ambayo ni neno lilo andikwa hili kitabu, sawa? Na kuna rema. Kuna rema. Rema ni neno la Mungu linaloachiliwa sasa. Mungu anasema na wewe sasa hivi. Sasa hivi. Sasa ili uweze kupokea rema ni pale utakapotambua na kukubali kwamba yuko Roho Mtakatifu na anasema na wewe. Nakumbuka wakati niko pale chuoni nikamwambia hivi, akaniambia miujiza hii haipo sasa hivi, ilisha wakati wa mitume. Nikamwambia jamani, mbona mimi naweka mikono juu ya wagonjwa na wanapata afya? Mnasemaje juu ya hiyo? Wakasema hata shetani anaponya. Sasa kama shetani anaponya, Mungu anashindwa kuponya? Yaani Mungu alishamaliza kuponya, shetani ndio anaponya sasa hivi. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa shetani akiponya watu, Mungu akagoma kuponya watu, ujue shetani na Mungu wamefanyaje? Wamebadilishana kazi. Wamebadilishana kazi. Kama Mungu akigoma kuponya, alafu shetani akaponya, Mungu na shetani wamefanyaje? Wamebadilishana kazi. Jambo ambalo itafanyaje? Haitatokea. Yesu alikuja kuponya wote walioonewa na nani? Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kumwabudu Mungu katika roho na kweli ni kumwabudu Mungu kwa roho yako, kwa imani iliyo kwa nani? Kwa Kristo. Kwa nini? Kwa sababu kwa moyo mtu huamini. Kwa hiyo unamwamini Mungu kwa moyo wako katika Kristo Yesu, kwa sababu imani yake, imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la nani? Kwa hiyo ukishasikia neno la Kristo, ndipo unapojenga imani kwa huyo Mungu kupitia neno la Kristo. Na unapoanza kuishi vile unavyomwamini Yesu, unakuwa unamwabudu Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa.
Narudia tena, unavyoishi kulingana vile unavyomjua Kristo, kulingana jinsi vile neno la Kristo linavyokutaka, unakuwa unamwabudu nani? Unamwabudu Mungu aliye hai. Manake tumeambiwa kwamba mtu yeyote haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi, kwamba ili uende kwa Baba lazima upite kwa nani? Kwa Kristo. Ukimpokea Kristo umempokea Baba. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio, ukimpokea Kristo umempokea nani? Mungu Baba. Kwa nini? Kwa sababu aliyempokea Kristo amempokea Baba. Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliye mtuma. Kwa nini hakumtaja Roho Mtakatifu? Hakumtaja Roho Mtakatifu kwa sababu ukimpokea Yesu Kristo huwezi kumpokea Yesu Kristo kama hivi kwamba umembeba huyu umempokea. Unampokea kwa imani, sawa? Na Yesu ni Roho, tena Roho Mtakatifu, na Baba ni Roho, tena Roho Mtakatifu. Si unanielewa? Kwa hiyo Roho Mtakatifu akiwa ndani yako, Mwana yuko ndani yako na Baba yuko ndani yako. Ukisoma waraka wa kwanza wa Yohana ile sura ya 3 mstari wa 24. Hebu soma hapo mara moja mama. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 24.
Naye azishikaye amri zake hukaa ndani yake, yeye naye ndani yake.
Mama, soma taratibu kwa utulivu.
Naye azishikaye amri zake hukaa ndani yake, yeye naye ndani yake. Na katika hili twajua ya kuwa anakaa ndani yetu kwa huyo Roho aliyetupa.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwamba anakaa ndani kwa huyo Roho. Manake huyo Roho aliyetupa uwepo wake ndani yetu ni uwepo wa yeye mwenyewe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa unapoamua kwa huyo Roho aliye ndani yako kumtii Kristo, kuishi vile ambavyo umeitwa kuishi katika yeye, unakuwa unamwabudu nani? Mungu aliye hai. Unamwabudu Mungu Baba katika jina la mwanaye nani? Yesu Kristo. Unamwabudu Mungu wa mbinguni katika Kristo Yesu. Nje ya Kristo Yesu Mungu haabudiwi. Nje ya Kristo Yesu hakuna anayeweza kumuona Mungu. Nje ya Kristo Yesu hakuna anayeweza kumkaribia Mungu. Nje ya Kristo Yesu hakuna anayeweza kumfahamu Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Utaniambia wote wasiomwamini Yesu watakwenda motoni? Jibu nalo ni ndio. Utaniambia unahukumu watu na Mungu hakututuma kuhukumu. Mimi sihukumu watu. Hilo neno ambalo tumepewa ndio linalofanyaje? Linalowahukumu. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia mimi. Yesu kasema. Bwana Yesu apewe sifa. Na yani akasema tena, anipokee mimi, anipokee mimi ila yeye alinipeleka. Kwa hiyo huwezi kumpokea Mungu Baba kama una Mungu Mwana. Ukimpokea Mungu Mwana anakuja na Mungu Baba. Lakini hakuna namna yoyote, hakuna utaratibu wowote ambao utakuwezesha wewe kumpokea Mungu Baba bila Mungu Mwana. Ila ukimpokea Mungu Mwana unapokea pamoja na Mungu Baba. Ila kama una shauku ya kumpata Mungu Baba na umtaki Mungu Mwana, ujue hata Baba umefanyaje? Umemkosa. Bwana Yesu apewe sifa. Narudia tena, unataka kumpata Mungu aliye hai, lazima umpokee mwanaye. Ukimkataa mwana, umemkataa Baba. Una shauku na Baba, unasema mimi naenda kwa Baba, sawa, hutapata access, huwezi kumfikia, huwezi kumpata, huwezi kumpata. Kwa nini? Kwa sababu anapatikana wapi? Katika mwana.
Kwa yeyote anayemkataa Yesu anamkataa Muumba. Bwana Yesu apewe sifa. Yeyote anayemkataa Yesu, amkataa Yesu, anajikataa yeye mwenyewe. Kwa kutembea nje ya kila ambacho umeitwa kutembea nacho katika Kristo, nje ya uhalisia wako katika Kristo, unatembea nje ya maisha ulioitwa kutembea nayo. Unatembea nje ya baraka zako. Bwana Yesu apewe sifa. Watu wakiingia kwa Kristo wanaona kama mambo yamekuwa magumu, si ndio? Yaani ukiingia katika Kristo ulitegemea kwa Yesu tambarare, alafu unakuta ndio inakaza. Unaona kama shetani ana nguvu. Sasa kama niko kwa Yesu alafu ananifanya hivi, nirudi au nisirudi? Ngoja nikwambie, unafikiri msalaba ulikuwa rahisi? Je, unafikiri jehanamu ni kitu chepesi? Halo? Mnafikiri jehanamu ni kitu chepesi? Jehanamu ni hatari sana. Jehanamu ni hatari sana. Lakini Yesu alikubali mateso kwa ajili yetu sisi. Na anayetutesa leo sio Yesu. Anayetutesa ni shetani. Lakini kwa nini anatutesa? Anataka kuthibitisha, anataka kuprove kwamba kweli wewe umeamua kumfuata Yesu. Au ni kwa sababu ya hizo fedha ulizonazo, fedha zenyewe uliiba, fedha zenyewe za rushwa, fedha zenyewe labda za ufisadi. Sasa umeamua fisadi kufanyaje? Kuokoka. Sasa shetani anamwambia Yesu, unafikiri Swai anakupenda? Gusa ufisadi wake uone, atakukana mara moja. Yesu anasema, mimi ninachojua Swai anafanyaje? Ananipenda. Lakini kwa sababu mimi siko kumjaribu Swai, kama wewe unaweza nenda, ila roho yake usifanye, usiguse. Kwa hiyo utapita magumu, si kwa sababu Yesu akupendi, si kwa sababu Yesu akuchukii, lakini kama ulilala nje ili ule rushwa ukaona sawa, leo inawezekanaje utake kwa Yesu hata usiguswe hivi? Na hakuna imani isiyojaribiwa. Lazima imani yako ipimwe. Yaani utake usitake, lazima imani yako ifanyeje? Ipimwe. Ulikuwa mzinzi. Ulikuwa mzinzi. Wanakuletea mwanamke wa kujaribu au mwanaume wa kujaribu. Umeokoka, unataka kuolewa, wanaleta muhuni. Nasema mimi nataka nikuoe, alafu tukisha wana tutabariki. Nasema sawa. Sawa. Na baba unakula mali kwa siri. Ufai wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Ngoja nikwambie, Mungu hachelewi wala hawai. Mimi sijaona binti yoyote ambaye alimheshimu Mungu katika usichana wake, katika ulokole wake, alafu Yesu akamwacha. Wote ninaowajua amewaheshimisha, na wana ndoa za amani, wanafurahi, hawapungukiwi, hawatindikiwi chochote. Wote ninaowajua, wote waliopita mikononi mwangu. Lakini wale waliotaka kujiokoa wakasema hii ni bahati, nimekaa miaka 30 sijapata mwanaume, sasa huyu kaja, ngoja tutabariki. Unasema kweli tutabariki? Tutabariki tu. Ukisha olewa naye hata kanisani haji tena. Ukisha olewa naye ndio utajua kumbe alikuwaga na sijida ulikuwa hujaiona. Mimi nawaambia, usitake kujiokoa kama unataka kumwabudu Kristo. Weka maisha yako yote mkononi mwake na usihofu chochote. Bwana Yesu apewe sifa. Ngoja nikwambie, wote Lazima watafanyaje? Wataudhiwa. Ndivyo ilivyoandikwa, wote watakao kuishi maisha ya utauwa katika Kristo lazima wataudhiwa. Kwa inapofika wakati wa kuudhiwa, usije ukamkana Bwana wako. Unapoamua kumfuata Kristo, lazima ukubali kwamba sitakuacha hata kama itanilazimu kufa. Haleluya. Yaani lazima umwambie hakuna chochote kitakachonifanya mimi nikuache wewe, hata kama itanilazimu kufa, mimi niko tayari. Utasema mbona Petro alisema hivyo akakana? Petro alisema hivyo akakana kwa sababu majira alikuwa bado. Yesu alikuwa hajafanyaje? Hajatukuzwa, kwa sababu hata hayo ili yawezekane lazima Kristo ndani yako. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini wala si mimi bali Kristo yu hai ndani yangu. Na uhai nilionao katika mwili nao katika imani ya mwana wa Mungu aliyenipenda hata kutoa nafsi yake kwa ajili yake. Kwa ajili yako. Sasa kama yeye aliyetoa nafsi yake kwa ajili yako ameamua sasa kwamba sasa ni majira ya kuondoka hapa duniani, wewe inakusumbua nini? Kwa sasa watoto wangu nitawaachaje? Una watoto wewe? Muulize jirani yako, una watoto wewe? Wewe mwenyewe hujui umetoka wapi, alafu unasema una watoto. Unajua uliwapata wapi kwanza? Unajua uliwapata wapi? Unajua mtoto anavyoumbwa? Mtoto alikaa tumboni miezi 9, miezi 9. Miezi 9. Kuna matumbo ambayo hayana watoto, hajawahi kupata mtoto hata mmoja. Si matumbo? Kwa hiyo ulifanya nini tumbo lako lipate mtoto? Bwana Yesu apewe sifa. Kama wewe ni mali ya Kristo, fedha yako, nyumba yako, ardhi yako, mashamba yako, mahindi yako, sijui na ghala zako na nini, hiyo kadi yako ya benki ya ATM, nini, watoto wako wote ni mali ya nani? Ya Kristo. Hakuna mtumwa anayemiliki cha kwake. Lazima ujue hakuna mtumwa anayemiliki cha kwake. Biblia inasema kwamba pole. Biblia inasema hivi, wakati huo mtu akiwa na mtumwa, alafu mtumwa akaoa pale, huyo bwana akamwolea mtumwa wake mke, na mtumwa akazaa mtoto. Siku ya kuondoka mtumwa anaacha watoto na anaacha mke, sio kwake. Na ndio maana hata Sara alipotaka kupata watoto, hana watoto, akamwambia nani? Ibrahim, chukua huyo, zaa naye, alafu mimi najua yeye atazaa, alafu mimi nitachukua mtoto. Una ujanja huo akautumia Yakobo. Akautumia Yakobo akazaa na wafanyakazi wake, sio vijakazi wa wake zake, akazaa nao. Na wake wakaridhia kwa sababu alijua wacha azae, ataondoka, ataniachia watoto. Sasa wewe mtumwa nani? Kwa unataka kukimbia na watoto? Nakuuliza wewe. Wewe mtumwa wa Kristo alafu watoto wa kwako. Mtumwa wa Kristo alafu nyumba ya kwako. Mtumwa wa Kristo alafu gari ya kwako. Mtumwa wa Kristo alafu fedha ya kwako. Jamani, tunataka kununua piano. Nani wameanza? Kama paka umempa ugali, unataka umuondolee nani mti, anakuparura. Mpe paka ugali alafu utake kugusa tu. Kama hajakutoa damu. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa lazima sisi tuwe tofauti na nani? Na viumbe wengine. Lazima tujue kwamba hatima yetu ya nani?
Ya Kristo. Kufaulu kwetu ama kuanguka kwetu kuko ndani ya Kristo, na yeyote anayemtumainia Kristo, hata kama akaanguka, atajua ili anguko si kwangu, sio anguko, imetokana imani ninayo kwa Kristo. Kwa hiyo kwangu ni daraja la utukufu. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana niliwaambia juzi kwa habari ya Petro na Yohana. Hawa jamaa walikamatwa, wakapigwa, wakaambiwa sisi tumeshawakataza msihubiri tena kwa jina hili, msifundishe tena kwa jina la mtu huyu. Kwa nini mnataka kuleta damu ya mtu huyu juu yenu? Mtu mmoja Gamalieli akawaambia, Bwana, tumewaona kina Yuda wamekufa na watu wake wameondoka. Sasa waacheni, sije kama mnapigana nani? Na Mungu. Wakasema sasa tunawatandika fimbo, laleni hapa. Wakawavua nguo, wakawatia fimbo. Wao walipotoka hawakwenda wanalalama, wametoka pale, pokea sifa Bwana, pokea sifa Bwana, heshima utukufu twakupa Yesu, pokea sifa Bwana. Wasema tunakusifu kwa sababu imeonekana kwamba sisi tunafaa kuadhibiwa kwa ajili ya jina lako. Tumepata heshima ya kupigwa, ya kudhalilishwa kwa ajili ya jina lako. Wanasifu Mungu, wanasema umetuheshimisha. Sasa Yesu nikasema wainjilisti wangu walienda Kinguluila. Wainjilisti wangu walienda Kinguluila. Muuni mmoja akawatisha na akamwambia leteni vibali hapa. Walivyorudi wakamkuta mchungaji akasema, Bwana mwambie pastor alete, kashapata vibali, mwambie afuate vibali. Bwana Yesu apewe. Bwana Yesu, hawakurudi huko. Msharudi Kinguluila. Hawakurudi huko. Kwa hiyo Kinguluila ni free zone, injili haitakiwi kule. Kwa sababu kuna muuni mmoja kawakimbiza wainjilishaji. Bwana Yesu apewe sifa. Wamesema hapa Yesu hatahubiriwa, kwani mnamhubiri Yesu hapa? Na wakasema mtahubiri hata mpigwe mawe, mje tuwafunge plaster. Hamjafanya vita hata kiasi cha kumwaga damu. Kwani msikubali kumwaga damu kwa ajili ya Bwana wenu? Yeye alimwaga damu kwa ajili yenu, alikufa kwa ajili yenu, alitoa uhai wake kwa ajili yenu. Nyinyi hata kutukanwa hamtaki kwa ajili yake. Ngoja nikwambie, lazima uwe na wivu na nani? Na Bwana. Umenielewa? Lazima ifike mahali kila unayekutana naye, awe mkubwa awe mdogo, unataka kumbaka. Simaanishi kumbaka kwa dunia, kumbaka kiroho. Yaani lazima atake asitake, wewe unataka kumuingizia habari za Yesu. Kwa nini? Kwa sababu una wivu wa Bwana. Yaani ndani yako hauoni chochote cha maana isipokuwa watu kusikia habari za huyo Yesu wako. Kwani kwa sababu unajua yeye ndio jibu la watu wote, na unaithamini damu ya msalaba iliyokununua. Kazi aliyoifanya ilikuwa ni kwa ajili yako. Unataka afike mahali aseme naye anaona taabu ya nafsi, mazao ya taabu ya nafsi yake na kufanyaje? Na kuridhika. Yaani inatakiwa ukiamka asubuhi, kuzimu anapapasana. Kaamka, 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 kaamka. Kuzimu kwa sema kaamka. Ukiamka asubuhi, mbinguni anasema hiyo imetoka. Wasema jamaa yuko hewani. Jamaa yuko hewani. Tunasubiri kusikia shuhuda. Tunasubiri kusikia matukio. Kwa nini? Kwa sababu hauachi mtu. Kwa nini? Kwa sababu unampenda Yesu. Usipoenda kuhubiri watakuta ndani unaomba. Usipoenda kuomba ukaenda kutembea, ukienda kwenye ofisi ya mtu unamwambia habari za Yesu. Ukiingia kwenye daladala unazungumza habari za Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Kumwabudu Mungu katika roho ni kuishi maisha ya imani, kuishi maisha ya imani ulionayo kwa nani? Kwa huyo Yesu. Imani sio maneno, imani ni matendo. Matendo yako yanashuhudia imani ulionayo. Au mchana ndege, usiku mnyama, naishi maisha ya popo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuhakikishe kwamba maisha tunayoishi leo yanamtukuza nani? Sio kwa bahati mbaya, lazima tukusudie, na kama tutaamua kukusudia ni pale ambapo tutajitambua katika yeye. Hebu tumalizie hapa. Wakorintho wa kwanza sura ya 11 tuanzie mstari wa 27. Tutaenda mpaka tumefika. Wakorintho wa kwanza sura ya 11 mstari wa 27. Sura ya 11 mstari wa 27. Tumefika. Wakorintho wa kwanza sura ya 11. Wewe sura ya 11. Sura ya 11 mstari wa 27. Tumeona 1 2 3 twende. Basi kila aulaye mkate huu au kukinywea kikombe hiki isivyostahili. Bwana Yesu apewe sifa. Sijui kama unaelewa. Yeyote huo mwili na ukinywea kikombe isivyo stahili atakuwa muuaji. Ndio maana yake atakuwa muuaji, atapatikana na hatia ya kumuua nani? Kristo. Ndio maana yake kwamba huyu ndiye aliyemuua Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ndiye aliyemwaga damu ya Kristo. Kwa nini? Kwa sababu amekula isivyo, yeye anastahili. Yeye anastahili, lakini ulaji wake amekula isivyo. Ni kweli umeokoka. Ni kweli umeokoka. Lakini kula mwili wa Kristo, kula mwili wa Kristo hapa tunakulaga mwili wa Kristo. Sasa ile kula mwili wa Kristo tunayokulaga hapa, yale ni maadhimisho. Sawa, yale ni maadhimisho. Ulaji halisi wa mwili wa Kristo na unywaji halisi wa damu ya Kristo ni kwa njia ya imani. Tunapokula hapa tunatangaza katika mwili, ama tunatoa ushahidi kwa jinsi ya mwili kile tunachoamini, kile ambacho tayari katika roho tumefanyaje? Tumekula. Si unanipata? Narudia, wengine wanasema ndio. Yusti, umenielewa? Unacheka. Narudia. Kula maadhimisho tunayofanya hapa, tunapokula mwili wa Kristo na kunywa damu ya Kristo hapa, tunafanya kumbukizi, sawa? Tunafanya maadhimisho, tunakumbukia kila ambacho Yesu alifanya msalabani kwa ajili yetu. Lakini ulaji wenyewe ni kwa jinsi ya roho. Yaani kinacholeta matokeo si kinachokula, kinacholeta matokeo ni kile unachoamini. Si inaeleweka? Inaeleweka?
Narudia tena, tunapokula mwili wa Kristo na kunywa damu ya Kristo, hapa tunaitangaza mauti ya nani? Ya Kristo, si ndio? Tunaitangaza mauti ya Kristo. Sasa tunapokula hapa ni ishara ya wazi, ni ishara ya nje. Tunatangaza mauti ya Kristo kuonyesha kile tunachofanyaje, tunachokiamini. Lakini ulaji halisi wenyewe hauko kwa jinsi ya mwili, kwa sababu kabla hujala katika mwili umekula katika roho. Unakulaje katika roho? Kwani kwa sababu alaye chakula mwili wake unaishi ama anapata uhai kwa sababu ya kile chakula. Tunaelewa? Sasa iki chakula tunachokula kwa jinsi ya mwili hapa ni tunafanya tukio la kimwili kuonyesha tukio la kiroho ambalo tayari tumelifanya kwa imani iliyo katika nani? Kristo. Kwa hiyo kula kwetu ni kwa imani. Yaani unapoamua kunufaika na kile ambacho msalaba umekupatia, kile ambacho damu ya Yesu imekupatia, hapo umekula. Inaeleweka? Tuko pamoja? Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Narudia tena. Ulaji huu, Joyce, ulaji huu tunakula kwa imani. Si unanielewa? Na ndio maana unaona hapa tunaishiwaga. Wanaweza wakahesabu watu wako 100, mikate ikawa 90. Tunavunja, mtu mwingine anapata kama ukucha hivi. Bwana Yesu apewe sifa. Wengine wanasema mchungaji katupunja leo. Bwana Yesu apewe sifa. Wengine wanasema mchungaji bwana anajijazia divai ile, anajijazia. Sisi anatupa kidogo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani wanaona kama mchungaji kafanyaje? Kawapunja. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini nataka nikueleze uhalisia. Uhalisia ni huu. Hata yule ambaye hali wala kunywa, sawa, amekosa. Ukisimama kwa imani, ukala kiroho kwamba Bwana, mimi kwa jinsi ya mwili sijapata mkate, sijapata divai, sawa, ambavyo vimegeuzwa kuwa mwili wa Kristo na kuwa damu ya Kristo. Lakini baada ya kusikia habari ya kile ulichofanya msalabani, nimekula mwili, nimekunywa na damu. Kwa nini? Kula mwili ni kuamua kunufaika na kile ambacho mwili ulisababisha. Kunywa damu ni kuamua kuchukua kunufaika na kile ambacho damu ilifanyaje? Ilisababisha. Tunajua kabisa kwamba uhai wa mwili uko katika damu. Bwana Yesu apewe sifa. Na kwa sababu uhai wa mwili uko katika damu, Yesu kwa kutoa damu yake aliamua kutoa uhai wa mwili wake. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo mwili huo ndio ulichukua dhambi zetu katika dhambi zetu katika ule msalaba, si ndio? Na damu yake ndio iliyotutakasa. Mwili wake kwa kupigwa ndipo sisi tulipofanyaje? Tulipoponywa. Lakini mwili wake ndio uliobeba damu yake. Pasipo mwili hakuna damu. Bwana Yesu apewe sifa. Huo ndio ulaji muhimu na wa kwanza kabisa. Si unanielewa? Na wa kwanza kabisa. Sasa tunapokuja kula kwa jinsi ya mwili, tunatangaza mauti ya Kristo, tuna draw attention ya watu. Yaani ni kuvuta hisia za watu ili waweze kurudi kule msalabani. Si unanielewa? Tunavuta hisia zako. Na wakati mwingine tunautangazia ulimwengu wa rogiza kwamba sisi ni hawa sasa. Sisi ni hawa. Kama mlikuwa mjui, tunajua kilichofanyika msalabani. Tunatangaza wazi kwamba tunakijua kilichofanyika msalabani. Si kwamba hatujui, na ndio hiki kilichofanyika msalabani. Kwa shetani ujue kwamba hiki ndicho tunachoamini. Si tunaelewana? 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 Sasa unapokula isivyo stahili, ukamchukulia Kristo kinyume na uhalisia wake, Ukaishi kinyume na uhalisia wake, ukatenda kinyume na uhalisia wake, ukawaza kinyume na uhalisia wako, ukanena kinyume na uhalisia wa Kristo, manake kwamba wewe umeusaliti msalaba. Si unanielewa? Umeusaliti msalaba. Na kwa kuwa umeusaliti msalaba ili hali ukijua, na kwa sababu umekula unajua, lakini umeamua kula kinyume na ulivyotakiwa kula, manake utahesabiwa hatia ya mauaji. Bwana Yesu apewe sifa. Kesi ni kula isivyostahili. Kwa nini? Kwa sababu mwili wa Kristo ni maisha, damu ya Kristo ni maisha ambayo sisi tumeyapata katika yeye. Kwa hiyo tunapoyaishi hayo maisha katika yeye, tunakuwa tumekula na kunywa. Si unanielewa? Yaani mwili wa Kristo na damu ya Kristo, yaani kweli fundisho kama hili unasinzia. Bwana, sema naiandaliwa. Sema. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua, ngoja niwaambie, ukishakuwa mhudumu, ukishakuwa mtumishi, lazima na akili yako ikomae, si ndio? Ikue, ikue. Ikue. Lazima akili yako ikue. Akili yako ikikua, unajua namna ya kuishi. Sawa? Ukijua kesho una ibada, lazima uwe na usingizi mwingi. Bwana Yesu apewe sifa. Narudia tena kwa ajili ya Richard na Stella. Kula mwili wa Kristo ni kuamua kukiishi kile ama kunufaika na kile ambacho ule mwili wa Kristo ulisababisha kwako, ulileta kwako, lile zao la kazi ya msalaba. Unapoamua kulipokea kuwa la kwako, hapo umekula na kunywa mwili wa Kristo. Sasa ukipokea vibaya, manake ukaishi kinyume na uhalisia, ukala kinyume na jinsi ulivyopaswa kula, yani umechukua vice versa, kinyume kabisa. Baada ya kula hivi ukala hivi, au baada ya kuenenda hivi ukaenda hivi, manake unakuwa unaenda kinyume na uhalisia wako, unaishi maisha ambayo si yako. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa mateso unayopitia si kwa sababu Mungu amefanyaje? Amekataa kujibu, amekataa kusaidia. Lakini umetaka mwenyewe hayo mateso, umejiletea mwenyewe, na kwa kujiletea mateso mwenyewe umefanya Mungu adhihakiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kwa nini yule mtoto wa Daudi aliyezaa na mke wa Uria hakupona? Unajua kwa nini hakupona? Unajua kwa nini hakupona? Pamoja Daudi alifunga na kuomba. Hakupona kwa sababu gani? Kitendo cha Daudi kufanya hila, Uria akauawa vitani, kilimfanya Mungu wa Israeli aonekane kwamba ni Mungu asiyeweza kuokoa. Si unanielewa? Yaani kilitia nguvu mikono ya adui wa Israeli. Si tunaelewana? Kiliwatia nguvu, kilitia nguvu mikono ya adui wa Israeli. Kwa hiyo ni kama Mungu alikuwa anahujumiwa. Sio kwamba kana kwamba ni Mungu alihujumiwa kwenye vita. Bwana Yesu apewe sifa. Akasema huyu mtoto ambaye amevunja heshima yangu mbele za watu hawezi kuishi, hawezi kuishi, lazima afe. Si kwamba Mungu alimchukia Daudi, lakini alichukia ile staili ambayo Daudi aliitumia. Akasema huyu mtoto hana kosa, lakini upatikanaji wake umenivunjia heshima mbele ya adui wa Israeli. Kwa hiyo hawezi kuishi.
Badala mimi kupokea utukufu, majeshi ya adui yamepata utukufu. Kwa hiyo hawezi kuishi. Na sisi tunapoenenda kinyume na jinsi ambavyo Mungu ametuita kuenenda katika Kristo Yesu ili kunufaika na mema ya msalaba, ili yeye apate kutukuzwa. Tunapokwenda kinyume, manake tunapokwama, tunapopigwa, tunapoumizwa, tunamdhalilisha nani? Mungu wetu, kwamba ni Mungu asiyeweza kuwasaidia, ni Mungu asiyeweza kuokoa. Kama huyo Yesu yuko hai, mbona asikusaidie? Kama huyo Yesu yuko hai, yuko wapi sasa? Mbona hivi, mbona hivi, mbona hivi? Sasa hiyo inamshusha nani? Kristo. Kwa nini? Kwa sababu ule sio mpango wake. Mpango wake yeye akuvushe, mpango wake yeye akutukuze. Lakini sasa kwa sababu ya mwenendo wako ulio kinyume na uhalisia wako ulioitwa kuwa, unapigwa mbele ya adui zako na kumtukanisha Mungu wako, unamdhalilisha Mungu wako kama si shujaa awezaye kuokoa. Kumbe hakuna awezaye kuokoa kama yeye. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Si kama kuna watu wananielewa. Okay, kuna watu wanapitia tabu tofauti, inaweza ikawa ugonjwa, inaweza ikawa faraka, lakini kwa sababu umeamua kuishi kwa jinsi unavyotaka, umeona Mungu anachelewa, unaona Mungu asaidie. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Watu gani? Ambao hawakuyapenda maisha yao hata kufa. Kwa nini? Kwa sababu hao watu walikuwa tayari kufa kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Kristo, kwa sababu ya imani walionayo. Kwa hiyo walisarenda kwake. Bwana, unatuokoa sawa, hautaki kutuokoa, utukufu, sifa, heshima vina wewe. Mimi ni wako nikiwa hai, hata nikifa mimi ni wako. Sina muda wangu wa kuishi hapa duniani ila kwako. Sina ratiba ya kuishi hapa duniani ila ratiba yako. Sina mpango wa kuishi hapa duniani ila mpango wako. Kwa hiyo niko mikononi mwako. Fanya ufanalo uniokoe, hutaki kuniokoa, twenzetu. Sasa watu hao ndio wanaomuona Yesu. Kwa sababu imeandikwa, utamuokoa yule ambaye moyo wako umefanyaje? Umekutumainia. Na kumtumainia Bwana ni kumsubiri. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kumtumainia Bwana ni kumsubiri kwamba okay, Bwana, mimi nimeomba lakini sijapata majibu. Lakini haina maana kwamba hukusikia, umesikia. Haina maana kwamba hujajibu, umejibu, lakini nasubiri majira yako. Kuna jambo ambalo nilikuwa naombea sana mke wangu. Sasa jana nikaenda mahali, nilivyorudi nikamwambia mke wangu, nimefika sehemu fulani, nikamwambia Mungu, unasema nini? Akasema na mimi nimefika pale, nikamwambia Mungu, unasema nini? Okay? Lakini kuna mjumbe mmoja alikuja kama miezi mitatu iliyopita kwangu, akanipa habari 1, 2, 3. Sawa. Na sikujua, yani nilichukua nikaliacha hapo. Sasa leo nimeamka kitandani nimekaa. Sasa nimetoka usingizini, naangalia nje kumesha pambazuka hivi. Naamsha mke wangu, amka, amka, amka twende kanisani, amka twende ibadani. Yeye kainua kichwa, sio hajaangalia dirishani, akarudi. Sasa mimi nikakaa kitandani, nikaanza kushukuru. Nikashukuru ile picha ya yule mtu ikaja taa. Nikasema ngoja nikaoge kwanza, nikaoga, nikarudi. Nikamwambia mke wangu, nilikutana fulani muda fulani akaniambia 1, 2, 3. Lakini hapa nilipoamka nikaona ndio kitu tumekuwa tunamuuliza Mungu kila siku, kila siku, kila siku, kila siku. Kumbe majibu alishafanyaje? Alishatupa. Tena sio leo. Lakini kwa nini hatukujua wakati ule kwamba ndio hilo?
Majira yake yalikuwa bado. Adui alikuwa anajaribu kutazama stamina yetu ikoje. Tunaweza kuendelea kumsubiri Mungu au tuna njia mbadala? Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo haimaanishi kwamba ukishakuwa Kristo basi wewe ni filibu filibu samaki baharini. No. Ukiwa wa Kristo manake umepewa maisha ambayo ni ya tahadhari kuliko mtu yoyote. Lazima moyo wako, masikio yako ambayo ni ufahamu wako, moyo wako viwe very sensitive, yani usikivu wa hali ya juu sana, kiasi kwamba hata unaweza ukafumba macho hivi, usiwe kama yule mtu wa Mindu. Unaweza ukafumba macho hivi ukaona kama jiwe limepita pa, wewe utafikiri ni jiwe limepita eh? Au ni mawazo yangu, utaweza sema au ni mawazo yangu, au kapita ndege. Lakini Roho Mtakatifu anakuambia kuna jiwe limefanyaje? Limepita. Ujue hapo Mungu ameshazungumza. Sasa kama uko kwenye uhusiano mzuri na Roho Mtakatifu, ni rahisi kuunga matukio kwamba unajua kuna mtu alirusha jiwe juu ya bati jana, nikamuuliza Mungu ni nini? Akumbe ni fulani limetokea pale, limetokea pale kwa Swahili lile jiwe limetoka kwa Swahili kabisa, nimeona pale tena dirishani. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu amesha kujibu. Lakini kama ukiwa na maisha yako nje ya kile alichofanya Yesu msalabani, ndio hapo unapojipatia hatia. Kwa nini? Kwa sababu alishafanya kwa ajili yako, alafu unateswa kwa ajili yake, na kile ambacho yeye alikitabikiwa kwa ajili yako haunufaiki nacho. Usiponufaika na kile alichofanya Yesu kwa ajili yako, na Yesu anakuwa anufaiki nacho. Unanielewa? Narudia Stella, usiponufaika na kile ambacho Yesu alifanya kwa ajili yako, na Yesu anakuwa hanufaiki nacho. Kwa hiyo wewe umemuua Yesu hivi hivi bure bure. Tuendelee. Tulikuwa tunasoma, tumefika mstari wa ngapi? 27 tumemaliza. Tumekwenda 28. Haya, 28. 1 2 3, twende 28. Lakini mtu ajihoji, ajihoji, na hivyo ule, kwa kutokupambanua ule mwili. Bwana Yesu apewe sifa. Kwamba mtu ajihoji mwenyewe, si ndio? Ajipambanue mwenyewe na upambanue mwili. Bwana Yesu apewe sifa. Huo mwili ulisababisha nini kwako? Huo mwili umekupa maisha gani wewe mtakatifu wa Mungu? Nasema, na huu ni ujumbe ambao naona Mungu anawachia ndani yangu kwa nguvu sana. Kuna watu wako mateka kwa sababu ya makosa yao yaliyokuwa chaguo la kwanza au makosa ya baba zao. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa tunaomba, umekuja rafiki, tunaomba. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini katika kuomba watu hawajakaa chini, yani tumefundisha sana. Mimi nimefundisha hapa, mchungaji amefundisha na bado nafundisha kwa habari ya ukombozi wa makosa yaliyokuwa chaguo la kwanza. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa hoja sio kuomba, hoja ni kushifti. Unanielewa? Kutoka katika ile hali ya kwanza kwenda katika hali ya pili. Na lazima hapo utiliwe akili za wenye haki. Lazima ukatae akili ya uasi. Stella, nasema na wewe, lazima utiliwe akili za wenye haki. Hoja sio kuomba. Ndio unaweza ukaomba, lakini kwenye ulimwengu wa roho bado uko pale unapinga. Oh, nimekombolewa.
Yameondolewa. Oh, mimi sio mfungwa tena. Lakini kwenye ulimwengu wa roho wewe ni mfungwa. Kwa nini? Kwa sababu imani yako haijahama kutoka ulipokuwa mwanzo kwenda hapo mahali ambapo unapaungama leo. Sasa manake ukiamua kuhama, Bwana Yesu apewe. Kwa mfano, baba zako walikuwa wazinzi, sawa? Baba yako alioa wanawake 6. Lakini ana watoto wa nje 7, 8, 9. Hiyo ni spirit ambayo inatembea. Sasa haisaidii wewe kupinga na pinga kwa jina Yesu wakati una wanawake watatu nje na hujaacha. Yaani unaposema kwamba mtu mwingine anasema sasa mimi na wanawake wawili tena wote nimewajengea. Umewajengea ndio, mwanamke ni mmoja, huyo mwingine fukuza. Huyo mwingine fukuza. Oh, nimezaa nao ndio, hata Ibrahimu alizaa na Hajiri. Fukuza. Mwambie Bwana, nimeamua kufanyaje? Kuokoka. Sasa wewe sogea. Kama nyumba yake ulimjengea, mwache akae na nyumba yake. Chukua watoto wako, akatafute mume mwingine. Utaniambia mbona Suleiman alikuwa na wanawake wengi? Kwani wewe Suleiman? Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo unapoliamini neno, lazima na maisha kwenye ulimwengu wa roho yafanyeje? Yabadilike. Lazima ushift, utoke katika mazingira ya kwanza uende katika mazingira ya pili. Hata atakapokuja wasikute pale pajana, wakute sasa uko katika mazingira mapya. Wanapokuambia wewe maskini, unasemaje? Nani maskini? Nani maskini? Tajiri kama mimi amepatikana wapi? Umpate wapi mtu kama mimi tajiri mwenye kukopesha na kufadhili? Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Watakwambia oh, Yesu Kristo hakufia mambo ya mwili. Ngoja nikwambie, anaposema matajiri, anasema Ibrahimu alikuwa tajiri wa mali. Sawa? Tajiri wa mali si ndio mali za mwilini, kuna mali za roho. Akikwambia hakuna matajiri kwenye ulokole, hakuna utajiri, mwambie ulokole wako hauna utajiri, ila huo kwangu unao. Ye mwache na ulokole wake, wala usigombane naye. Mwache na ulokole wake wa umaskini, we kataa, we mwambie ulokole wangu ni utajiri. Kwa nini? Kwa sababu umeshahama kwenye mazingira ya umaskini na fikra za umaskini umezivua, mavazi ya kimaskini umeyavua, matandiko ya kimaskini umeyavua, kwenye ile nyumba isiyo na mlango umeshatoka. Huko kwenye nyumba sasa ambayo sasa hata mtu akiingia anaangalia akanyageje. Akivua viatu anaona itoshi, anavua na socks. Sasa wewe unaweza kumwambia usivue, usivue, mwache avue, mwache avue. Ndio utukufu wa Mungu wako. Mwache avue. Kwani wewe umemwambia vua? Mwache avue. Lakini nini? Hiyo ni kwamba Mungu ameamua kufanyaje? Kukutukuza. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa unapotukuzwa wewe na Kristo anafanyaje? Anatukuzwa. Kwa nini? Kwa sababu anajivunia kile alichofanya msalabani kwa ajili yako. Anajua kwamba imetiki, kwamba ile kazi imeleta matokeo, kwamba huyu jamaa amefunguka nini? Macho, kwamba ufahamu umekuwa restored, umefanywa upya. Sasa naona, sasa nasikia, sasa nafahamu. Sasa huyu hata nikimtuma mahali ataleta matokeo. Na huyo shetani watatafuta akufunge miguu, lakini miguu haitafungia kwa jina la Yesu Kristo. Kwa sababu hawatataka utoke uende kwa watu wengine, watataka wafunge kinywa chako, lakini Yesu atakifungua. Bwana Yesu apewe sifa, kwa sababu atataka wasikie hizo habari zako wewe. Haleluya, haleluya, haleluya. Atakaye kuona wewe atakuwa amemwona Kristo, atakaye kusikia wewe atakuwa amemsikia Kristo. Kwa nini? Kwa sababu kila alichokitabikia msalabani sasa ni halisi kwako. Wanamuona sasa Kristo halisi katika mwili. Bwana Yesu apewe sifa. Ngoja nikwambie, Yesu kama alivyotoa mwili, hata wewe umeandikwa na sasa unatoa mwili. Unanielewa? Kutoa kwako mwili ni katika ulimwengu, sio mbinguni, ni katika ulimwengu huu. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako shift. Mwambie hama kutoka katika Makosa ya agano la kwanza. Usipoyaona kwamba sio makosa leo, yatakuwa makosa. Si unanielewa? Usipoyaona kwamba sio makosa leo, yatakuwa makosa. Nakumbuka mwaka 2021 ndo alikuja mjeza Jason hapa. 21, no, 22 mwanzo wake. Sasa tukakubaliana kwamba nikamwambia mchungaji ongea naye. Mchungaji akaongea naye. Akasema kweli mimi ndio mwangalizi wa vile vitu, mambo ya mila. Kakangu akasema ndio mwangalizi, yani ndio mwangalizi, akakubali kabisa. Sasa akabatizwa nini? Tukakubaliana kwamba bwana sasa naandaa timu twende nyumbani, akabidhi vitu vyote tuviharibu. Tukakubaliana. Akaondoka akaenda zake. Wakati bado yuko kwenye ziara hajarudi, Mungu akanionyesha, huyu mtu bado. Nikafunga safari nikamfuata hapo alipokuwa. Nikamwambia bwana, Mungu ameniambia wewe bado. Akasema mimi ni tayari bwana. Nikamwambia Mungu asemi uongo bado. Akasema labda kwani umeonyeshwa ni kitu gani ambacho kinaonyesha kwamba bado? Nikasema mimi Mungu ameniambia wewe bado. Basi akarudi. Ratiba ya kwenda kushughulikia ile vitu, mara hivi mara vile, mara hivi mara vile, mara hivi mara vile. Sasa juzi nimeenda msibani. Nilipoenda msibani nikasema sitalala msibani. Kila siku nitaamkia hapa na nitalala hapa nyumbani. Kwa hiyo msibani nitakuwa naenda mchana, naenda na kurudi. Basi. Kwa hiyo nikawa na maombi hapo kila usiku. Yaani usiku kwangu ikawa ni usiku wa maombi. Nalala kidogo naomba sana. Nalala kidogo naomba sana. Naomba kwa ajili ya yale malango. Sasa nikaona nina ndizi nzuri nzuri nene, hiyo sijawahi kuona, ndizi kisukari. Nataka kuimenya, wakaja walevi wawili. Wakaja walevi wawili wanataka kula ile ndizi. Nikamwambia hii ndizi nyinyi walevi hamwezi kula. Mlevi na ndizi wapi na wapi, tena ndizi tamu, wote mnayumba hapa, hamna ndizi. Hii ndizi ya kwangu. Sasa mimi nikawa naenda natembea, wao wako nyuma yangu, walevi wawili wanaume. Natembea wako nyuma. Sasa mmoja akaniambia, na safari yangu ilikuwa ni ya baraka. Yaani naenda, wao wanajua kwamba kule nako kwenda, yaani kuna baraka sio kawaida. Na mimi najua kule nako kwenda kuna baraka sio kawaida. Wao wakaniambiaje? Mmoja akaniambiaje? Akaniambia inawezekana kuna kifungo. Unasikia? Inawezekana kuna kifungo. Mimi sikugeuka hata kumwangalia. Nikamwambia hakuna kifungo, vifungo vyote Yesu alishavivunja. Yule jamaa nilipomjibu hivyo akanitia kabali kwa nyuma, akanitia ngeta. Kwa nikakuta kaniangusha chini, niko chini na yeye yuko chini vile. Sasa hapo nikampiga teke moja zuri ili shwa, akaenda kule. Yaani unapiga pigo mpaka unajua hii imempata. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa mara hiyo nikatoka. Kumbe lengo lake anishawishi niamini kwamba baraka bado hazijafunguliwa. Manake ukikubaliana naye kwamba kuna kifungo, manake Yesu bado hajamaliza. Yesu bado ana kazi ya kufanya, ama ufanye mwenyewe. Sasa ukishaamini kwamba kuna kifungo, shetani hana kazi. Manake umeishusha nini? Umeishusha kazi ya msalaba. Umenielewa? Umeharibu mambo yote uliyokuwa unayakiri. Umetangaza uhuru, lakini kumbe vitu vyako bado vimefungwa. Umenielewa? Sasa ndio maana kuambia usikae katika makosa yaliyokuwa chaguo la kwanza. Lazima unapokiri Yesu amekuhamisha, amekukomboa katika yale makosa, lazima uje hapa alipokuweka. Usimame hapa. Usiku uwe hapa, mchana uwe hapa.
Utakuwa hapa kwa namna gani? Kwa ufahamu na kwa mwenendo. Tunaelewana? Kwa ufahamu na kwa mwenendo, kwa lugha na semi. Okay, mtoto wako ana shida, hakusikilizi. Lakini kama utaamua kumuona mtoto asiyesikia, maanake umeikataa kazi ya msalaba. Umeona ina mapungufu, kuna kitu kinatakiwa kufanyika, kuna mahali Yesu alibakiza, unatakiwa umalizie. Si unaeleweka? Mke wako ana shida, mke wako ana shida, ni kweli. Ukiongea kabla hujamaliza amejibu, sawa, ni kweli. Atandiki kitanda, ni kweli. Yaani ukimwagiza kitu afanye, ni kweli. Anapiga watoto kama anachunga ng'ombe, ni kweli, ni kweli. Anajibu watu vibaya. Lakini wewe unataka mke yupi aliyefanywa na kazi ya msalaba? Unaye? Kuna unaye ndani yako, unaye huyo mke unayemtaka ndani yako, unaye? Au huyo uliye naye umtaki, na hauna mwingine unayefikiria kwamba anafaa kuwa wako? Huyo unayefikiria kuwa wako ndio huyo uliye naye unayemwona sasa kwamba hafai. Kwa nini? Kwa sababu katika kuumba Mungu hakuna alichokiumba kuwa ni kibaya. Usipokiri uhuru wake, usipomuona katika roho, usipoama kutoka katika makosa yaliyokuwa chaguo la kwanza, ukaja katika ukombozi, katika mazingira ya ukombozi, katika haki ya ukombozi, katika urithi wa ukombozi, ukasimama hapo ukamwona mke wako, ukatangaza utakaso, ukatangaza uzuri wake na ubora wake, ukatangaza kazi ya msalaba jinsi ilivyokupa ushindi. Sasa imeleta furaha, imeleta amani. Sasa mke wako ameshakutakaswa, ameshakuoshwa, ameshakusafishwa, ameshakuhesabiwa haki. Sasa amepatanishwa na kila kitu ambacho alikuwa amefarakana nacho, yale mambo ambayo ulikuwa unayataka amepatanishwa nayo sasa kwa kazi ya msalaba wa Yesu Kristo. Kwa hiyo damu, uadui kati yake na amani na wewe umefanyaje? Umeondoka. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa Yesu Kristo amekuwa amani kati yako na mke wako. Usipoona hivyo, usitegemee itakuja. Si unanielewa? Utabaki. Yaani angekuja Yesu akasema tubadilishe leo, ningekuwa kwanza kubadilisha. Haji kubadilisha mke au mume, haji. Oh, Bwana Yesu, kweli watoto wote uliowapa watoto wanapata tabu kama inayopata, ndio utazidi kuzidisha tabu. Umenielewa? Sasa kama wewe umekombolewa kutoka katika makosa yaliyokuwa chaguo la kwanza, na uzao wako umefanyaje? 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 Umefanywaje? Na yeyote anayetajwa kwa jina lako amefanywaje? Sasa unayo kazi ndugu yangu, unayo kazi, kwa sababu watoto hawajui kama wamekombolewa, mke wako hajui kama amekombolewa, mume wako hajui kama amekombolewa, ardhi haijui kama imekombolewa, anga haijui kama limekombolewa, mvua haijui kama imekombolewa, nafaka haijui kama imekombolewa, kuku hajui kama wamekombolewa, mbuzi hawajui kama wamekombolewa. Wewe ndio unajua kwamba wamefanyaje. Kwa hiyo kila siku lazima uimbe, kila siku lazima uimbe, kila siku lazima uimbe. Unanielewa? Nikisema hivyo unanielewa? Unanielewa nikisema hivyo? Unaimba wimbo gani? Asante. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani kila siku lazima utangazie ulimwengu wa roho mambo yako, kwa sababu nina uhakika wewe ni mzao wa agano, tena ni mzao wa agano la damu ya Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Na hili agano limekwisha kuthibitika kuwa ni la asante. Ina maana wewe ndio unanielewa peke yako na wasambazia wengine waelewe. Bwana Yesu apewe sifa. Ukombozi huu ni wa una ugonjwa, ukombozi huu ni wa ulizini ukapata ugonjwa, umeshapata ukombozi. Mimi nataka nikwambie, umeshapata nini?
Ukombozi. Unachotakiwa kufanya ni kuhama hapa kwenye yale makosa, hama kwenye, kwa sababu Yesu alikuja kwa ajili ya wenye, mmoja wao ni mimi na wewe pia wa pili. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kutoka hapa tulipokombolewa, tukahamishwa tena. Mwenyewe akasema tumehamishwa tukaletwa hapa katika utakatifu, hatuna dosari, hatuna waa mbele za Mungu aliye hai. Watu ambao hakuna hata mmoja anaweza kusema mimi ni mgonjwa. Watu ambao hawakubali magonjwa wala maradhi wala madhaifu, kwa sababu sio posho lao. Bwana Yesu apewe sifa. Watu ambao Yesu alipigwa kwa ajili yao, na kwa kupigwa kwake Yesu alifanyaje? Waliponywa. Hivyo anaposema kwa kupigwa kwake Yesu mliponywa, ndoa yako haijaponywa. Sasa kwa ifike mahali usije ukakata tamaa kwa mbona nakiri alafu hivi. Ndio unakiri lakini haiwi, inakuwa kwenye ulimwengu wa roho. Unanielewa? Inakuwa kwenye ulimwengu wa roho. Yesu aliishi miaka 33 akitupambania sisi. Wewe siku moja unampambania mtoto wako wiki, unaona umechelewa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Shika kichwa chako. Mwana wa Mungu amekwisha kuja na amenipa akili kwamba nimjue yeye aliye wa kweli, nami niko ndani yake yeye aliye wa kweli, yaani ndani ya mwana wako Yesu Kristo. Huyu ndiye Mungu wa kweli na uzima wa milele. Kwa kuwa Yesu Kristo alishakuja akaingia gharama ili mimi nimjue yeye, hakuna kunizuia kumjua yeye. Hakuna agano lolote la kichawi, hakuna agano lolote la mizimu, hakuna agano lolote la uganga linaloweza kunizuia mimi. Kwa sababu hiyo, ikiwa kuna agano lilifanywa ili kupinga kumwelewa na kumjua sana mwana wa Mungu, natangaza hilo agano ni batili kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Mimi huyu ni mtu aliyekombolewa kutoka katika makosa yote yaliyokuwa katika agano la kwanza waliofanya baba zangu hata wakateswa, niliyofanya mimi hata nikateswa. Ninapozungumza sasa, nimejua kwamba nimekwisha kupata ukombozi ulio katika damu ya Yesu. Yesu Kristo alithibitisha agano la urithi kwamba mimi nimekombolewa kwa mauti yake ya msalaba, kwa kufa kwake pale msalabani alipiga muhuri kwamba mimi sasa sihesabiki tena katika makosa yaliyokuwa chini ya agano la kwanza. Na hivyo vazi la hayo makosa, madai ya hayo makosa, manakili ya hayo makosa, mashtaka ya hayo makosa, tuhuma za hayo makosa hazipo kwangu tena. Ninazikataa na kuzipinga kwa uweza wa damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Mateso yote walioteswa baba zangu na wajomba zangu juu yangu hawezi kukaa kamwe, hawezi kutajwa juu yangu kwa sababu ya huo ukombozi, katika jina la Yesu. Shetani sikia, nimetambua kweli ya Mungu aliye hai, nami nimekuwa huru kwa kuifahamu hiyo kweli. Navua uongo wako, navua udanganyifu wako, na ukataa na kuupinga kwa damu ya uweza ya Yesu Kristo. Natangaza mtu huyu, mimi Jovin, ni mtu aliyetakaswa kwa damu ya Yesu na kwa Roho wa Mungu nimepata ufahamu mpya. Kwa sababu hiyo kazi za giza haziwezi kukaa juu yangu, wala dhambi wala uovu haviwezi kupatikana ndani yangu, wala sihukumiwi kwa sababu ya makosa yangu niliyotenda katika zama za ujinga, katika jina la Yesu Kristo. Sema kosa lolote ambalo nilifanya na leo shetani analitumia kama silaha ya kushambulia moyo wangu, ya kushambulia imani yangu, ya kushambulia utumishi wangu, ya kushambulia kazi yangu, ya kushambulia mali yangu, ya kushambulia uzao wangu, ya kushambulia familia yangu, natangaza hilo kosa imeshapata ukombozi. Kwa sababu hiyo, madai yoyote juu ya hilo kosa na nguvu yoyote ya uharibifu iliyoambatanishwa na hilo kosa, toka kwa damu ya Yesu, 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 toka kwa damu ya Yesu.
Yesu, toka kwa damu ya Yesu. Hauna mamlaka juu yangu, hauna nguvu juu yangu, hauna haki juu yangu. Kwa damu ya Yesu na kukataa na kufukuza na kupinga kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, katika jina la Yesu naliita jeshi la mbinguni, jeshi la Mungu mwenyewe, malaika wanaotenda la Mungu aliye hai, ambao wameitwa kwa wasaidizi kwa ajili ya imani yangu, na waamuru sasa wakufunge na kuseta pande za chini za shimo kwa vifungo vya giza vya milele, kwa sababu nimeupata ukombozi, nimeupata ukombozi, nimeupata ukombozi, nimeupata ukombozi ulio katika damu ya Yesu. Sio mtu wa kuonewa tena wala wa kushikiliwa tena. Ninahama kutoka katika mazingira ya hayo makosa, katika ufahamu wa hayo makosa, katika uofisho wa hayo makosa, katika vifungo vya hayo makosa, katika migandamizo ya hayo makosa. Nimehamishwa kwa damu ya Yesu, na kwa hiyo kazi ya msalaba nimeingizwa katika ufalme wa nuru, mahali ambapo giza haliwezi kuingia, mahali ambapo makosa hawezi kukumbukwa wala kuonekana, kwa sababu ya hiyo damu ya Yesu iliyonitakasa katika jina la Yesu Kristo. Sasa inawezekana una magonjwa, una maradhi, una maumivu yasiyokoma. Ni saa yako kupokea msaada utokao kwa Mungu, urithi wako ambao Yesu aliutaabikia. Inawezekana unasumbuka kwa habari ya watoto wako, unasumbuka kwa habari ya kazi ya mikono yako, unasumbuka kwa habari ya mwenzi wako wa ndoa. Ni saa sasa ya kuingia katika ulimwengu wa roho. Amini katika ukombozi wa hayo makosa yaliyokuwa chaguo la kwanza. Amini, amini, amini kwamba kwa kukombolewa kwako mke wako amekombolewa, kwa kukombolewa kwako mume wako amekombolewa, kwa kukombolewa kwako watoto wako wamekombolewa. Inawezekana changamoto kwenye elimu, labda baba zako hawakupata elimu, mama yako hakupata elimu, wahenga wako hawakupata elimu, na hivyo unapitia changamoto za vita elimu. Oh, kuna ambaye hataki usome, kuna ambaye hataki ufanye kazi, kuna ambaye hataki upate ndoa ya amani. Huyo ndio unamshughulikia kwenye ulimwengu wa roho kwa kuhama katika himaya yake na kuhama katika nguvu zake. Ni kosa gani ambalo shetani anakushuhudia kwamba kwa sababu umefanya hilo huwezi kupona? Nataka nikwambie, hata kama hilo kosa umefanya jana, leo unatubu na unaokolewa. Leo unatubu na unaokolewa. Hata kama umefanya jana, hata kama umefanya jana, sema: Baba wa mbinguni, Yesu Kristo alikuja hapa ulimwenguni kwa ajili ya wenye dhambi, wa kwanza wao ni mimi. Kwa sababu hiyo ninakushukuru kwa kunikumbuka hata ukamtuma mwanao Yesu Kristo afe msalabani kwa ajili ya dhambi zangu, kwa sababu alichukua dhambi zangu katika mwili wake juu ya mti wa msalaba. Nakushukuru kwa sababu sina dhambi tena, katika jina la Yesu. Haya, pambana hilo kwanza. Amini kwamba hauna dhambi. Kama unaamini kwamba Yesu alichukua dhambi zako katika msalaba, amini kwamba una dhambi. Amini na ukusudie kuacha dhambi kabisa. Amini una dhambi na ukusudie kuacha dhambi kabisa. Weka nia ya kuikataa dhambi, weka nia ya kuiacha dhambi. Sema: Baba wa mbinguni, kwa kusamehewa dhambi zangu, kwa Yesu kufa msalabani kwa ajili ya dhambi zangu, alikomboa makosa yangu, alikomboa dhambi zangu. Na sio hivyo tu, alikomboa dhambi za baba zangu na wahenga wangu. Kwa sababu hiyo, historia yote inayofuatia maisha yangu, kwa sababu dada yangu au mama yangu au kaka yangu au shangazi yangu au shemeji yangu au bibi yangu alifanya uchawi kwa ajili ya kuniroga ili kuharibu leo yangu ama kesho yangu, ili kufupisha uhai wangu, natangaza kwamba huo uchawi kuanzia sasa hauna kazi kwangu. Ninauharibu kwa damu ya Yesu, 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 katika jina la Yesu. Na ninatangaza ukombozi wa fikra zangu kutoka katika fikra za utumwa kwa katika fikra za walio huru, katika jina la Yesu. Shika kichwa chako.
Sema fikra zangu na kutangazia ukombozi kutoka katika akili za uasi, mitazamo ya uasi, mitazamo ya kutokuamini, mitazamo ya kutokupokea msamaha wa Mungu, na komboa wewe ufahamu na kutoa kwenye utumwa, kwenye kambi ya adui na kila kifungo, iwe ni vya mizimu, iwe ni vya uchawi, iwe ni vya uganga, iwe ni mapepo, iwe ni majini, na viondosha kwa damu ya Yesu. Na kata kila kifungo, na kata kila mkatale. Shika kichwa chako. Kushika kichwa kuna maana. Sijui kwa nini mnapuuza. Kushika kichwa kuna maana. Sema kila kifungo, kila agano la utumwa la wahenga wangu, la baba zangu, juu ya fikra zangu, juu ya akili zangu, navunja hilo agano kwa damu ya Yesu. Naondosha fikra zangu na ufahamu wangu katika madhabahu za miungu isiyoumba, kwenye madhabahu za mti wa ukoo. Natoa ufahamu wangu, natoa akili yangu, naharibu udhibiti ulio katika mti wa ukoo juu ya fikra za watu wa mlango wa nyumba ya baba yangu na watu wa mlango wa nyumba ya jomba zangu, katika jina la Yesu. Mikwamo yote waliokwama maisha yao, walioteswa, dhambi zao na makosa yao, na vikataa na kujitenga navyo kwa damu ya Yesu. Maagano yao na yaangusha na yaondosha juu yangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa ukombozi wa makosa yaliyokuwa chini ya agano la kwanza. Natangaza ufahamu wangu na akili yangu na imani yangu iko huru kwa damu ya Yesu. Nao mtazamo sahihi wa kumwamini Yesu Kristo, nao mtazamo sahihi wa kuiamini Injili katika jina la Yesu Kristo. Sema naamuru kutapikwa kwa chochote kilicho changu kilichomezwa katika madhabahu za uovu. Ewe madhabahu ya uovu, achia, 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 achia kwa damu ya Yesu. Achia kila ulichopewa, iwe kwa sadaka, iwe kwa matoleo, iwe kwa maneno, iwe kwa uchawi, iwe kwa uganga. Achia, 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 achia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninakunyang'anya haki yangu ya kumjua Kristo, ninakunyang'anya haki yangu ya ukombozi ulio katika damu ya Yesu Kristo. Ninakunyang'anya ewe mti wa ukoo, nakunyang'anya, nakunyang'anya, nakunyang'anya urithi wangu, kwa maana nimetengwa nawe kwa damu ya Yesu, nimetengwa nawe kwa damu ya Yesu, nimetengwa nawe kwa damu ya Yesu, nimetengwa nawe kwa damu ya Yesu. Mimi sio wako, mimi ni wa Kristo. Kwa agano la damu ya Yesu, akili yangu iko huru kwa damu ya Yesu, fikra zangu ziko huru kwa damu ya Yesu, ufahamu wangu uko huru kwa damu ya Yesu, kumbukumbu zangu ziko huru kwa damu ya Yesu, uelewa wangu uko huru kwa damu ya Yesu, mtazamo wangu uko huru kwa damu ya Yesu, imani yangu kwa Kristo iko huru kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Asante Roho Mtakatifu. Haya ni saa ya kuachiliwa. Unaachiliwa, wanaachia maisha yako, wanaachia fikra zako, wanaachia ufahamu wako, wanaachia maisha yako, wanaachia leo yako, wanaachia kesho yako, wanaachia ndoa yako, wanaachia uzao wako, wanaachia wana wako, wanaachia binti zako, wanaachia elimu yako. Unatoka katika vifungo vya mizimu, unatoka katika mikwamo waliokwama baba zako. Hata kama ndugu zako walisoma lakini hawakupata kazi, wewe unaachiwa sasa kwa damu ya Yesu Kristo. Milango ya baraka inafunguka mbele yako, milango ya baraka inafunguka mbele yako, milango ya baraka inafungua mbele zako, inafunguka mbele zako, inafunguka mbele zako, inafunguka mbele zako. Vifungo vinakatika, vifungo vinakatika, vifungo Laana zinaondoka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Asante Roho Mtakatifu, asante. Watu wanaachiliwa, watu wanaachiliwa. Ni saa ya kuachiliwa, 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 ni saa ya kuachiliwa. Watu wanaachiliwa, watu wanaachiliwa, watu wanaachiliwa, watu wanaachiliwa, watu wanaachiliwa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ni saa ya kuachiliwa, ni saa ya kufunguka, ni saa ya kufunguka, ni saa ya kufunguka, ni saa ya kuachiliwa, ni saa ya kuachiliwa, ni saa ya kuachiliwa kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Watu wanaachiliwa, ni saa ya kuachiliwa, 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 ni saa ya kuachiliwa kwa damu ya Yesu, ni kwa damu ya Yesu. Unaachiliwa, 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 unaachiliwa kwa damu ya Yesu. Unaachiliwa, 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 unaachiliwa. Ni saa ya kuachiliwa, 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 ni saa ya kuachiliwa. Unaachiliwa, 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 unaachiliwa kwa damu ya Yesu. Ni saa ya kuachiliwa, ni saa ya kuachiliwa, ni saa ya kuachiliwa, ni saa ya kuachiliwa. Ndio natangaza uhuru wako, unaachiliwa, unaachiliwa, wala uzuiliki. Unaachiliwa, unaachiliwa, unaachiliwa kwa damu ya Yesu. Natangaza kuachiliwa, naamuru kuachiliwa, naamuru kuachiliwa, uachiliwe, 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 uachiliwe. Ndio, uachiliwe, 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 uachiliwe kwa damu ya Yesu. Uachiliwe, uachiliwe, uachiliwe kwa damu ya Yesu. Hilo agano nayo kutia utumwani nalivunja, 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 nalivunja kwa damu ya Yesu. Hiyo nguvu ya miungu naiseta pande za chini za shimo kwa vifungo vya giza milele. Navunja hilo agano kwa agano jipya la damu ya Yesu Kristo. Natangaza uhuru wako kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ewe pepo, toka acha maisha yake, toka acha maisha yake, toka acha maisha yake, toka acha maisha yake kwa damu ya Yesu. Na kunyang'anya uhai wake, na kunyang'anya uhuru wake, na kunyang'anya maisha yake, na kunyang'anya mema ambayo umezuia asiyapate leo katika Kristo. Natangaza ukombozi wa nafsi yake, roho yake na mwili wake ulio katika damu ya Yesu. Natangaza kutoka kwake katika makosa yote aliyokuwa chini ya agano la kwanza, namtangaza kwa huru kwa hiyo damu ya msalaba wa Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Natangaza anguko lenu, enyi miungu msioomba, enyi majini, toka kwa damu ya Yesu Kristo. Asante Yesu. Binti, nakufungua, nakufungua kwa damu ya Yesu Kristo. Natangaza uhuru wako, uhuru wako wa kunufaika na mema ya msalaba wa Kristo, uhuru wako wa kunufaika na uzuri wa Yesu Kristo, uhuru wako wa kunufaika na damu ya agano jipya la milele. Na ifungua nafsi yako, na iweka huru kwa damu takatifu ya Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Uko huru kwa damu ya Yesu Kristo. Mwondoke na msirudi tena juu ya huyo mtu kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Asante Roho Mtakatifu. Roko sabranta shika robo koria. Sasa natangaza uhuru kwa damu ya Yesu Kristo. Natangaza uhuru kwa damu ya Yesu. Uhuru kwa damu ya Yesu. Uhuru kwa damu ya Yesu. Simama, simama. Uhuru kwa damu ya Yesu. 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 Naangusha, naangusha utawala wa giza. Naangusha mamlaka za giza. Naangusha utawala wa giza. Ndio, ndio utawala wa giza. Nawaangusha kwa damu ya Yesu, kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Na waseta pande za chini za shimo kwa vifungo vya giza milele kwa damu ya Yesu Kristo. Asante Roho Mtakatifu. Udhibiti wowote juu yako na uharibu kwa damu ya Yesu. Udhibiti wowote wa miungu usioomba, udhibiti wa mizimu, taka kwa damu ya Yesu, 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 katika jina la Yesu Kristo. Natangaza uhuru wako kwa damu ya Yesu Kristo. Asante Roho Mtakatifu. Natangaza kuachiliwa, uachiliwe. Rabrata sheketo sobranta ike sobranta shira rike sobranta shira kwa damu ya Yesu Kristo. Rike sobranta shira kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo.